Ni kweli mwezi wa mfungo tano una nuksi? Na khutba yangu hii ya leo itatokana na anasiri kama tatu, vipengele kama vitatu. Kipengele cha kwanza, ma huwa shahru Safar, mwezi wa Safar ni mwezi gani? Kwa nini umeitwa kwa jina hilo? Mwezi wa mfungo tano ni mwezi gani? Kwa nini umeitwa kwa jina hilo? Ama kipengele cha pili, hal hunaka nahas fil Islam, je, kuna nuksi katika Uislamu? Na kipengele cha mwisho, alkhairu walsharru, alkhairu washarru biyadillahi jalla jalaluhu, kheri na shari vyote hivyo vimo ndani ya mikono ya Allah mtukufu wa watukufu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Tauba, sura ya 9 aya nambari 36, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kupata mwaka lazima tupate miezi 12. Hayo yamo katika kitabu cha Allah enzi na enzi, mipango iliyokwenda zaidi ya shule. Yauma khalaqa samawati wal ard, tangia Allah ile siku anaumba mbingu saba pasina nguzo, anaumba ardhi saba kwa kwenda chini. Alikwisha pangilia yakapangika ya kwake, alikwisha andika ya kuwa ili kumaliza mwaka lazima tuwe na miezi 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Akaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutufahamisha ya kuwa miezi 12 ya Allah ama yamalizike kwa tarehe 29 au 30 tu. Tofauti na miezi ya wenzetu, kuna mwezi una siku 28, kuna mwezi una siku 29, kuna mwezi una siku 30, na kuna mwingine ndo mkubwa kweli kweli, akina mzee Disemba una masiku 31. Kazi kuwatia presha tu wapokeaji wa mishahara ambao wanafurahi kila mwisho wa mwezi. Allah awafurahishe ummatu Muhammad saa zote na siku zote, na msiwe na furaha wa kupokea mshahara tu. Semeni amin. Sasa basi, katika hii miezi 12 ya Allah kuna mwezi unaitwa mwezi wa Safar. Fama huwa Safar walimadha summiya bisafar? Mwezi wa Safar ni mwezi gani na kwa nini uitwe kwa jina hilo? Mwezi wa Safar, ndugu zangu, shahru Safar huwa ash-shahru thani min ash-shuhuri al-qamariyati al-arabiyyati al-hijriyya. Mwezi wa Safar kimpangilio wa miezi katika Uislamu, yani mfungo tano kipwani pwani, ni mwezi wa pili, sawa na Februari ya wenzetu. Muharram ni mwezi wa kwanza, na sisi bado tumo ndani ya Muharram. Mwezi wa pili wa Kiislamu unaitwa Safar. Mwezi wa tatu wa Kiislamu unaitwa Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mwezi wa nne unaitwa Rabiul Thani, na mwezi wa tano unaitwa Jumadul Ula au Jumadal Ula.
Na watano unaitwa, wa sita unaitwa Jumada al-Akhirah, na wa saba unaitwa mwezi wa Rajab, na wa nane unaitwa mwezi wa Shaaban, na wa tisa Ramadhan. Ni mwezi wa Ramadhan, sawa na Septemba ya wenzetu ndio Ramadhani yetu sisi Waislamu. Na mwezi wa 10 unaitwa Shawwal, mwezi wa 11 unaitwa Dhulqaada, mwezi wa 12 unaitwa Dhulhijja. Angalieni utamu na uzuri na kheri na baraka na miezi ya Kiislamu. Tunafunga mwaka kwa mwezi mtukufu wa Dhulhijja na tunaingia mwaka mpya kwa mwezi mtukufu wa Muharram, kwa sababu Qur'ani imesema minha arba'atun hurum, katika miezi 12, katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, yani Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram ambao tunao, na Rajab Mudhar baina Sha'ban wa Ramadan na Rajab. Hii ndio miezi minne mitukufu. Sasa basi, mwezi wa Safar ni mwezi gani? Mwezi wa Safar ni mwezi wa pili katika mpangilio wa kalenda ya Kiislamu ya miezi ya Kiislamu. Wazee wetu wa pwani wanaita mfungo tano. Kwa nini umeitwa kwa jina la mwezi wa Safar? Limadha summiya safaru bisafar? Kwa nini mwezi wa Safar umeitwa kwa jina la mwezi wa Safar? Na hapa nitumie fursa hii kuiasa jamii ya Kiislamu, kuiomba kwa heshima na taadhima jamii ya Kiislamu, kama mulivyohifadhi miezi ya kizungu Januari, Februari, Machi, April, Mei, Juni, Julai mpaka mwisho, hifadhini kwa Kiarabu majina ya miezi ya Kiislamu. Wengi hamjui miezi ya Kiislamu isipokuwa ile miezi ambayo ina majina ya watu wetu. Shaaban kwa sababu jirani yako kuna Shabani, Ramadhan kwa sababu ni maarufu, Shawwal kwa sababu ni jina la mtu Uswahilini na ni baada ya Ramadhan. Ni miezi michache tunaijua sisi kwa majina. Tunapaswa kujua miezi yote ya Kiislamu kwa majina na kwa mpangilio. Tumo ndani ya Muharram sawa na Januari, tutaingia ndani ya Safar biidhni Rahman alladhi allama alquran, ni sawa na Februari. Mwezi wa Safar kwa Kiarabu umeitwa Safar kwa sababu likhuluwi alarabi min buyutihim, umeitwa kwa jina la mwezi wa Safar. Waswahili tunaita mfungo tano kwa sababu ya kupotea kwa Waarabu katika majumba yao, yani miji ilikuwa inakuwa mitupu. Kwa nini? Liajli alqitali walasfar. Waarabu walikuwa na desturi kuu mbili zama hizo, desturi ya kupigana vita kwenda mbele, vita mtindo mmoja, lakini pia walikuwa wanapenda sana kusafiri safiri, walikuwa wafanya biashara wakubwa sana. Kwa hiyo ukaitwa mwezi wa Safar. Ukiwatembelea mwezi wa Safar utakuta familia watu wote hawapo, labda wapo akina mama na watoto wadogo. Miji inakuwa mitupu kwa sababu wale watu wote asilimia kubwa wanatoka. Hatta takuna albuyutu safran ay khaliyatan minan nas, mpaka majumba ya watu inakuwa ni safran, sawa na sifuri. Wakaita huu kweli ni mwezi wa Safar, mwezi ambao hakuna mtu nyumbani au kijijini au katika mkoa. Mwezi wa Safar, ndugu zangu, umekuwa na itikadi, yani watu wengi wamekuwa na itikadi mbaya juu ya mwezi wa Safar, juu ya mfungo tano. Itikadi hizi mbaya hazikuanza leo wala jana, ndugu zangu.
Walarabu fi ljahiliyati kanat taqulu anna shahra safar mashumun. Waarabu wenyewe karibia karne ngapi zilizopita, zaidi ya miaka 2000 huko nyuma, kabla ya hata kutumwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waarabu walikuwa na desturi, wana itikadi mbaya juu ya mwezi wa Safar ambao ni mfungo tano. Bahati mbaya kwa kuwa wao walikuwa ni majahil fi zamani aljahiliya, katika zama za ujahiliya. Ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuko wengi ambao tumerithi mpaka leo itikadi hizi mbaya juu ya mwezi wa Safar au mwezi wa mfungo tano. Watazumu annahu takthuru fihi almasaibu walfitan, walikuwa wanaamini ya kuwa mwezi wa Safar mfungo tano una nuksi, una gundu, una shari, una ubaya, misiba mingi inatokea katika mwezi wa Safar, walikuwa wakisema, au mfungo tano. Fitna, misukosuko mingi hutokea katika mwezi wa mfungo tano au Safar, kama walivyokuwa wanasema. Hatta kanat tamtani'u ani nikah, mpaka ndoa zao walikuwa hawakubali kuozeshana, kuoana ndani ya mwezi wa Safar mfungo tano. Ndio hali ya Waislamu wa sasa hivi. Mfungo nne mwezi wa Muharram mbaya, ndoa isifungwe mwezi mfungo nne. Anaisema hayo ni babu wa kijijini, maa kulli ihtirami lahum, pamoja na heshima zote nazowapa wazee wetu na wazazi wetu na mababu zetu. Babu anayewapangia na kuwapangilia mambo juzu amma haijui, anaambia wazee, tunajua sisi mfungo nne hakunaga ndoa, mfungo tano ndo mbaya kweli kweli safari. Tumeyarithi kutoka kwa zama za jahiliya, zama ambazo hazikuwa za Uislamu, bali walifika sehemu wakasema wao itikadi yao ilichupa mipaka, pengine sisi hili hatulijui. Walikuwa wakisema ya kuwa akhir yaumil arbia, siku ya Jumatano ya mwisho katika mfungo tano ndo balaa kuliko siku zote. Walikuwa wakisema siku mbaya mwezi mwaka mzima, hakuna siku mbaya kama siku ya Jumatano ya mwisho ya mwezi wa Safar au mfungo tano. Itikadi mbaya, itikadi potofu, aqida batila, aqida ambayo ni batila mbovu kabisa. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hakutuelekeza wala hakutuambia hayo, wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hayo hayajui. Wa ma'a al-asafi shadid tawarathat aghlabiyatu almuslimina hadha al-i'tiqad al-batil, katika masikitiko makubwa itikadi hizi potovu, itikadi ya kuamini kuna mwezi mbaya, kuna siku mbaya, mfungo nne Muharram tusiozeshane, mfungo tano babu mbaya huo, sogezeni harusi mpaka mfungo gani? Itikadi hizi batil umma wa Kiislam tumezirithi kutoka kwa majahilia, Makuraish, akina Abu Jahal, na sio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, sunna min sunani aljahiliya, ni sunna katika sunna za kijahiliya. Walamma jaa alhabibu sallallahu alayhi wasallam, alipokuja kipenzi cha umma, mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, sayyidu sadat wa qaidu alqadat, arrahmatu almuhdah wanni'matu almuzdah wassiraju almunir, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu pekee aliyekamilika katika sekta zote, kipenzi cha Allah, Mtume Muhammad, imamu wa manabii na mitume wote, Mtume Muhammad. Kwa lugha zetu za mtaani naweza nikasema ndio baba lao sallallahu alayhi wasallam.
Alipokuja sasa na aqida sahiha salima, kaja na aqida iliyo sahihi, itikadi iliyo sahihi, itikadi iliyosalimika, iliyojaa ndani yake tauhidun khalis lillah, tauhidi iliyotakasika kwa ajili ya Allah. Jaa liyahdima hadhihi al-i'tiqadat kullaha, kaja kubomoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam itikadi hizi potofu kabisa za kijahilia. Isma'u ya ummata Muhammad, sikilizeni enyi ummatu Muhammad, sikilizeni enyi ummatu Muhammad. Kama kweli Muhammad ni mtume wenu, kama kweli Muhammad ni kiongozi wenu, leo tunataka tujiwe mbivu na mbichi, mnamfuata Mtume Muhammad au mtawafata kina Abu Jahal na Makuraish na majahilia wa zama hizo? Wao walikuwa wanasema mfungo 4 una nuksi, mfungo 5 una nuksi, haifai kuozeshana wala kufanya jambo lolote la kheri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye sasa msikiliza anasemaje, kisha tukuone wewe utamchagua nani, Muhammad ibn Abdullah au utamchagua Abu Jahal na wenzake, waliyadhu billah. Katika hadithi aliyoipokea Imam al-Bukhari, hadithi iliyo sahihi kabisa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia la adwa, hakuna kuambukizana magonjwa bila ya idhni ya Allah. Unaweza ukashikana na mtu mwenye korona, mwenye ukimwi, mwenye magonjwa gani ya kuambukiza, na Allah asipotaka asikuambukize. Bwana Mtume anasema hakuna kuambukizana pasina idhni ya Allah. La kwanza hilo. Kisha akasema wala tiyarata, wala hakuna nuksi, hakuna nuksi wala gundu katika Uislamu. Mtume anasema hivyo babu. Kisha akasema wala hamata, hakuna cha bundi. Bwana Mtume anamtaja bundi, hakuna cha bundi. Kisha akasema wala safara, hakuna nuksi katika mwezi wa Safar au mfungo 5. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakwambia hakuna nuksi katika mwezi wa Safar. Wewe unang'ang'ania mpaka leo kwamba wazee wangu wameniambia mwezi wa Safar una nuksi. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari, hadithi nambari 5776, hadithi ya Abu Huraira. Hakuna kuambukizana pasina idhni ya Allah, hakuna nuksi, hakuna cha bundi, hakuna cha mwezi wa Safar. Mwezi wa Safar hauna ubaya wowote wala nuksi yoyote. Hayo anayasema Mtume Muhammad. Mimi nataka nijue sasa, mbivu na mbichi utakamata yapi? Mafundisho yaliyokwenda shule ya Mtume Muhammad au itikadi yako na babu zako? Inna wajadna abaana ala umma. Itikadi miongoni mwa itikadi potofu, unapewa aya, unapewa hadithi, mafundisho sahihi ndani ya Qur'ani na Sunna, unasema mimi nimewakuta mababu zangu na wazee wangu tangia enzi na enzi. Unaacha la Mtume Muhammad na kung'ang'ania la babu yako. Katika Sahihu Muslim, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi nambari 5316, hadithi ya Jabir, akaja tena Bwana Mtume akaorodhesha mambo sita, kayapiga chini, kayavunja vunja, kayasambaratisha. Mambo sita, itikadi sita mbovu, Mtume Muhammad anayapeperusha na kuyapiga mateke. Sikiliza sasa hadithi katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 5316, hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Bwana Mtume anasema la adwa, Hakuna kuambukizana pasi na idhni ya Allah. Wala tiyarata, hakuna nuksi katika Uislamu, kila kitu kimepangwa na Allah. Wala hamata, hakuna bundi. Bundi ni mnyama tu, hana akili sawa sawa, anaweza kutua nyumbani kwako akatua nyumba nyingine. Nyinyi mnasema hakuna babu. Bundi akitua akianza kulia vilio, analeta taarifa ya msiba. Nani kampa taarifa hizo za msiba? Nani kamtuma bundi akuletee taarifa wewe kwamba kuna msiba? Itikadi mbovu, kwa kuwa tumeiamini. Ukimwona bundi Muislamu mzima tumbo la kuhara, na bundi atakuja na atalia na Allah ataandika, atadondoka mtu katika nyumba yako. Allah anakupima kuangalie, utamwamini bundi au utamwamini yeye. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala. Nafsi haiwezi kufa illa kwa idhni ya Allah. Bwana Mtume anasema wala hamata, wala hakuna cha bundi wala baba yake bundi, wala safar, wala hakuna ubaya, hakuna nuksi, hakuna gundu, hakuna shari katika mwezi wa Safar, mwezi wa mfungo tano. Wala naua, wala hakuna cha nyota ya naua. Zama hizo wanadamu, namna tunavyomtupa Allah, namna tunavyomkufuru Allah, namna tunavyomshirikisha Allah. Zama za ujahilia walikuwa wanaamini mvua inaletwa na nyota inayoitwa naua. Walikuwa wanasema mutirna binauin, tumepata mvua alhamdulillah, nyota ya nau imetuletea mvua. Nani analeta mvua? Allah hana kazi tena, pawa zake zimeshaondoka tena, haendeshi tena ulimwengu. Wapo wanaoweza kuendesha kweli hii aqida kweli, hii ni itikadi kweli. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, Allah ndiye aliye hai daima, msimamizi wa mambo ya waja wake. Bwana Mtume anasema wala naua, hakuna cha nyota ya naua, mvua inaletwa na Allah. Nenda katika suratu Luqman aya za mwisho, msikize Allah anasemaje: inna Allaha indahu ilmu saa, Allah peke yake ndiye mwenye kujua ilmu ya kiyama, kiyama kitakuwa lini. Wa yunazzilu lghaith, yeye ndo anayeteremsha mvua. Mvua haiteremshwi na Simba wala Yanga. Hata nyinyi vijana wa Kiislamu muko baadhi yenu watani wa jadi, Simba na Yanga wakaenda kushindana uwanja wa Taifa, mvua ikianguka mnashangilia mvua ya Simba hiyo, mwanangu ushindi wetu huo, mvua yetu hiyo, mvua ya babu yako gani? Simba gani, Yanga gani inaweza kuleta mvua? Hawa ndo Waislamu wa zama hizi. Miaka 20 mtu anasujudu, ana sijda kubwa kama kitumbua, bado anaamini kwamba Simba na Yanga wakicheza piga ua garagaza, mvua inashuka. Wazee wa benchi la ufundi ndio wateremsha hiyo mvua, sio? Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa yunazzilu alghaith, Allah ndio anaiteremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, mjamzito siku ya kwanza mimba imeingia, anajua atakuja kwa wakike au wa kiume. Ama profesa wenu hospitalini wanasubiri mpaka mimba ifike masiku 120, miezi minne, aanze kuzunguka, kapulizwa roho na kwambia hongera bana, baby girl, baby boy. Niambie, siku ya kwanza mimba inaingia, kifaa chake kinaonyesha ni kweli mkeo ana mimba ya wiki moja au mbili. Dokta, we bingwa amesomea Marekani, wewe mtoto gani? Kama ataweza. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, Allah anasema nafsi haijui kesho itatenda nini. Wama tadri nafsun ma bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui itafia katika ardhi gani.
Bwana Mtume katika itikadi sita alizozivunja vunja, la adwa, hakuna kuambukizana bila ya idhni ya Allah, wala tiyarata, hakuna nuksi wala gundu katika Uislamu, wala hamata, hakuna cha bundi wala babake bundi, wala safar, hakuna ubaya katika mwezi wa Safar au mfungo tano, wala naua, hakuna cha nyota ya naua inayoleta mvua, mvua anaileta Allah, wala ghul, hakuna cha jini aitwaye ghul. Zama hizo Waarabu walikuwa wanaamini kuna miezi, kuna jini maalum anatembea mitaani, anaweza akajifananisha na mtu kila kitu kama fulani akakujia, anawavuruga. Bwana Mtume asema wala ghul, hakuna cha huyo jini wa ghul. Chochote kitakachokupata cha kheri na shari Allah amekwisha yaandika. Lakini leo wewe unaamini jambo lako dogo kuna mkono wa mtu. Mkono wa Mungu uko wapi sasa? Kuna mkono wa mtu babu? Mkono wa Allah uko wapi sasa? Mkono wa Allah hauplay part yake. Allah anasemaje ndani ya Suratul Mu'minun? Anasema qul man biyadihi malakutu kulli shay. Qul man biyadihi malakutu kulli shay, waambie, waulize nani katika mikono yake ana ufalme wote. Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, nani anaiweza kumlinda mtu na kile alichoamua kukilinda yeye hakuna anayeweza kukidhuru kama si yeye Allah. We leo Muislamu mzima unapewa hirizi unaivaa kinga. Muislamu mzima unavaa mapete, unawasikiliza wafanyabiashara wenye njaa mitaani, njaa zimehama tumboni zikaja kichwani, wamejaribu kufanya biashara mbalimbali wamefeli, wamegundua watu wengi wana akida mbovu, wakaja kukwambia kuna pete maalum rangi ya bahari, ukivaa blue bahari umeua mambo yako supa. Allah yuko wapi sasa? Ikiwa pete yaweza kukunufaisha au kukudhuru au kukuletea riziki au kukupandisha daraja, Allah yuko wapi sasa? Kazi yake nini sasa? Alaysa Allahu bikafin abda, hivi Allah hamtoshi mja wake? Allah hakusema wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na juu ya Allah mtegemeeni kama kweli nyinyi ni waumini. Allah hakusema katika Suratul Qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar. Hakusema kwamba hakika yangu mimi kila kitu nimekiumba katika qadar, na jambo langu nikilitaka linakuwa tit for tat, fumba na fumbua macho, langu linakuwa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Katika suratu An-Nahl anasema innama qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Allah kitaka lake hakuna kibarua katafute pete uchongewe upewe na mwanadamu mwenzio, ni shirki tupu, utapeli mtupu, hata wakikasirika wenye kunadi hilo. Chuma kinakuletea kheri, chuma kinaweza kukuletea kheri kikakuondolea shari kweli. Mvuto, pete ya mvuto, unataka kuwavutia kina nani? Wasichana. Unapewa pete wavutie mademu wazini, ndo maana yake. Kwani umepauka nini mpaka uwe una mvuto? Dua za Mtume Muhammad ziko wapi? Adhkaru sabah wal masaa ziko wapi? Adhkar za asubuhi na jioni alizokuwa akisoma Bwana Mtume Muhammad ziko wapi? Mnatolewa katika dini, mnapelekwa katika kufru na shirki pasi na kujijua. Ndugu zangu, hal fil islami shumun wa nahas? Je, katika Uislamu, je, Katika Uislamu kuna kitu kinaitwa nuksi, gundu. Hilo lipo au halipo? Kama lipo kwa ushahidi gani? Kama halipo kwa ushahidi gani? Hadithi gani? Kaipokea nani? Kwa nambari gani? Hapa ni qala Allahu wa qala Rasulullah. Hapa ni kuwapa watu material maneno ya Allah na Mtume Muhammad. Watuletee aya au hadithi wanaosema ya kuwa kuna pete inaleta mvuto, kuna pete itakuondolea shari, kuna pete eti itakukinga, itakulinda. Kweli? Hebu nenda katika suratu Yusuf, msikilize Allah anasemaje: fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Allah ndiyo mlinzi bora. Wewe unaambiwa hakuna mwanangu hapa mjini shule kuna pete za kinga, Allah sio mlinzi, unakubali. Na Allah anasema ndani ya Qur'ani, fallahu khairun hafidhan, Allah ndio mlinzi bora, muhifadhi bora anayeweza kumhifadhi mja wake. Nenda katika suratu Ar-Ra'd, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Allah anasema nimekulindeni, nimekutumieni malaika wawalinde kwa idhini yangu. Mbele yenu pana malaika wanawalinda na kuwakinga, nyuma yenu kuna malaika wanawalinda na kuwakinga. Biidhnillah yahfadhunahu min amrillah, wanawalinda kwa idhni ya Allah. We hutaki ulinzi wa Allah, wala hutaki ule ulinzi ambao Allah ana ulinzi wa aina nyingi. Kauli yake tu, nimekwisha kupa ulinzi, imekwisha, umeua. Akitaka sema ulinzi wake na kupatia malaika maalum akulinde. Qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga kwa Mola anayeondoa kiza cha usiku akaleta mwangaza wa asubuhi. A'udhu, najikinga. Wa unaambiwa hapana, majini wanalinda watu, unaambiwa pete zinalinda watu, na unaamini kama sio uzombi na uzuzu. Aya gani? Hadithi gani? Sisi tunaijua Qur'an kiasi chetu, tunaijua sunna kiasi chetu. Tupeni aya au hadithi. Chagua sasa. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Allah ndio mlinzi bora anaiwalinda waja wake. Au kapewe pete ya mchongo ukapigwe hela, pete moja milioni 1. Na mimi leo natamka rasmi na kwambieni, utapeli huu hautoendelea. Allah anasema katika suratu Ar-Ra'd, fa amma zabadu fayadhhabu jufaa, ama zile takataka zitaondoka, hazitodumu. Batil hata siku moja haiwezi kudumu. Mtadanganywa mwaka mmoja, miwili, mitatu, hata 10, hata 15. Iko siku mtazinduka, hata mtoto wa Nasar atazinduka. Huu ni utapeli na huu ni uhuni, na mtakuja kuniambia Allah nipe umri mimi na nyinyi tuje kuona wakati huo takataka zikiondoka. Wa amma ma yanfa'u nnasa fayamkuthu fil ard, yale ambayo Allah kayaleta kuja kunufaisha watu ndio vitadumu. Manufaa ya Allah ndio yatadumu. Je, katika Uislamu kuna nuksi am hakuna nuksi? Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hal fil islami nahsun wa shu'um? Je, katika Uislamu kuna nuksi, kuna gundu? Je, katika Uislamu kuna masiku yaliyo mabaya? Je, katika Uislamu kuna miezi iliyo mibaya? Sikiliza sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema katika Jami'u Tirmidhi hadithi nambari 1614, katika Sunan ya Abi Daud hadithi nambari 3910, katika Sunan ya Ibn Majah Hadithi nambari 3538, hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun. Mtu kuwa na itikadi ya mambo ya nuksi, hiyo ni shirki. Wako watu wakiambiwa shirki wana panic, washaanza kila kitu shirki, kila kitu kufuru, wanakufurisha Waislamu. Babu, hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, sio maneno yangu. Kama yanaumiza fanya, vumilia, ndio haki. At-tiyaratu shirkun, kuamini mambo ya shirki, kuamini mambo ya nuksi ni shirki. Kuamini kuwa kuna ndege ana nuksi ni shirki. Kayasema Mtume Muhammad katika hadithi niliyowasomea katika Sahihu Muslim, hadithi ambayo nimeisoma hivi punde na Bukhari, la adwa, hakuna kuambukizana pasina idhni ya Allah, wala tiyarata, hakuna nuksi wala gundu, na hakuna ndege mwenye nuksi wala gundu, wala hamata, hakuna bundi. Bundi ni kiumbe wa Allah, hakuna aliyemtuma bundi. Ni nyie tumeamua kuitikadi itikadi hizo, na Allah kawaelekeza huko huko muendelee kupotea. Wala safar, wala hakuna ubaya wala nuksi katika mwezi wa Safar mfungo 5, wala nua, na hakuna ubaya katika mwezi, hakuna nyota inayoitwa nau au nua, hakuna. Wala ghul, wala hakuna jini ambaye anawatokea watu na kuwababaisha wazi wazi. Waislamu, nihitimishe khutba yangu kwa hayo yasemayo, kwa hayo yafuatayo. Zama za kijahilia kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad, ndugu zetu majahilia walikuwa wakiamini ya kuwa kuna miezi ina nuksi, ina gundu. Walikuwa wakiamini mpaka Muharram una nuksi, huu mfungo 4 una nuksi. Walikuwa wanaamini hivyo, na wako Waislamu wanaoamini hivyo. Na walikuwa wakiamini ya kuwa mwezi wa Safar mfungo 5 una nuksi, hawafanyi chochote cha kheri kama alivyotangulia kusema. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaja kuyavunja kwa maneno na vitendo. Sikiliza sasa vitendo vya Bwana Mtume Muhammad alivyofuta, akavunja, akasambaratisha, akagaragaza fikra hizi za kuamini ya kuwa mwezi wa Safar mfungo 5 una nuksi, una gundu, una ubaya. لما أراد أن يتزوج السيدة خديجة رضي الله عنها تزوجها في 25 صفر بخديجة، mama wa waumini, mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume amemuoa mfungo 5 tarehe 25. Amemuoa Bibi Khadija mwezi wa Safar mfungo 5 mwishoni tarehe 25. Wewe unakataa kuoa na kuozesha Safar, unakwenda kinyume na mtume wako Muhammad, na unadai unampenda, mapenzi ya feki kabisa. Katazame Khadija kaolewa Safar ya 25 katika kitabu kinachoitwa Subulul Huda wal Irshad, juzuu ya pili kurasa 165. Kama hili halitoshi, bal zawaja sallallahu alayhi wasallama ibnatahu alhabiba, alhabiba bintu alhabib Fatima az-Zahra alayha wa ala abiha afdalu salati wassalam. Bibi Fatma, mtoto wa Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume amemwozesha Sayyiduna Ali. Ilikuwa lini? Mwezi gani? Tarehe ngapi? Mfungo gani? Alimwozesha ndani ya mwezi wa Safar, mfungo 5, ambao wewe unaona huwezi kuozesha wala kuoa.
Habari hizi kazitaja al-Allama al-Hafidh Abu al-Fida Ismail Ibn Kathir katika sira yake. Katazame sira ya Ibn Kathir inayoitwa Siratu Nabawiyya, mjalladi wa 4 ukurasa 611. Bwana Mtume hakujali kwamba mwezi wa Safar una hivi una vile, amemwozesha binti yake kipenzi Bi Fatma katika mwezi wa Safar ili kufuta itikadi hizi. Waislamu, hakuna masiku yanayoweza kumwathiri mtu wala hakuna miezi inayoweza kumwathiri mtu, na ulichoandikiwa utakipata. Hata nyinyi ambao biashara zenu mnafunga kila Jumanne, Jumanne ndio mapumziko yake, holiday yake siku ya Jumanne, kisa na mkasa siku mbaya. Siku ya Jumanne sio siku mbaya. Hadithi iliyokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachelea sana muda umekwenda, ambayo ameeleza kwamba Allah kwa haraka haraka ameeleza kwamba Allah ameumba mchanga, ameumba mchanga siku ya Jumamosi. Allah ameumba mchanga siku ya Jumamosi, yani udongo. Akaumba milima na majabali siku ya Jumapili, akaumba miti na misitu siku ya Jumatatu, akaumba vitu vibaya siku ya Jumanne. Ndio watu wamekamata. Hadithi inasema ameumba vitu vibaya siku ya Jumanne, au kasema siku ya Jumanne ni siku mbaya. Kisha akasema ameumba nuru siku ya Jumatano, na akaumba wanyama wengine wote. Ameumba nuru siku ya Jumatano na akaeneza wanyama wote, na ameumba wanyama wote siku ya Alhamis. Ameumba nuru siku ya Jumatano, ameumba wanyama siku ya Alhamis, amemuumba baba yetu Adam siku ya Ijumaa baada salati al-asri, tena time ya mwisho kuelekea magharibi. Hadithi hii maulama wameikhtilafiana juu yake. Wako waliosema sahih, na ikiwa ni sahih, Mtume hakusema Jumanne ni mbaya, kasema kaumba vitu vibaya. Na hadithi zilizotangulia hakuna nuksi wala gundu katika Uislamu. Na wako waliosema hadithi hii ni dhaifu, na udhaifu wake unakinzana na aya ya Qur'an ambayo Allah anaeleza ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku 6. Na hadithi inaeleza vitu hivi vimeumbwa siku 7. Hesabu: udongo Jumamosi, miti na misitu Jumatatu, udongo Jumamosi na majabali siku ya Jumapili, miti na misitu Jumanne, vyenye kuchukiza Jumanne, udongo siku ya Jumamosi, majabali siku ya Jumapili, miti na misitu Jumatatu, vyenye kuchukiza Jumanne, nuru siku ya Jumatano, wanyama Alhamis, na Ijumaa ameumba baba yetu Adam alayhi assalam. Wakasema ukiangalia haya masiku ni zaidi ya 6. Siku zote Allah kaumba kitu, na Qur'an inasema vitu vyote ameviumba kwa muda wa siku 6. Siku katika hadithi vimezidi, wakasema hadithi hii haikubaliki. Na hata ikikubalika, hadithi haikusema Jumanne ni mbaya. Si Allah kaumba vitamu na vichungu, vichungu kaumba Jumanne. Ndio waache kufanya biashara kwa kuamini kwamba leo mimi nitapata ubaya. Hauamini tena Allah ndo anakuandikia ubaya na uzuri. Wa bilqadar khairihi wa sharrihi, qadar khairi yake na shari yake hutoka kwa Allah. Na hitimisha khutba yangu kwa hadithi mbili. Hadithi katika Jami'u Tirmidhi kwa nambari 2139, Bwana Mtume anasema la yaruddu alqadaa illa alqadar, La yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Qadar ya Allah iko aina mbili, kuna qadar inaweza kubadilika na kuna qadar haiwezi kubadilika. Qadar inayoweza kubadilika inabadilishwa na dua. Hakusema pete wala jini wala mganga wa kienyeji. Kama Allah amekuandikia kipato chako wewe ni mzee wa buku, buku mbili, buku mbili unusu, 5,000, yani wewe wekundu wa Msimbazi kwa siku bye bye, hujaandikiwa. Unaweza ukatokea ukawa milionea kwa sababu ya dua. Ya Rab, nikunjulie riziki. Hakuna razak isipokuwa wewe, hakuna mtu wa riziki ila wewe. Sitegemei pete wala mganga wala nani. Ya Rab, nifungulie biashara zangu. Ya Rab, mimi nimeitikia wito wako, najituma kutafuta riziki. Umesema tafuteni riziki, nipe riziki. Allah anaambia malaika, futeni huyu jamaa atoke kwenye wazee wa buku aende kwenye wekundu wa Msimbazi. Wewe unasema pete, jini, mganga kienyeji anakusafisha baharini. Shirki kwenda mbele. Waislamu, kwa kuhitimisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah. Wa idha ista'anta, ukitaka msaada, fasta'in billah, mtaki Allah msaada. Wa'lam, najua wazi kabisa, anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Jua wazi ya kabisa ya kuwa watu wote wakijiorganize wakakusanyika wakunufaishe wakusaidia wewe, hawatokusaidia chochote isipokuwa kile kile alichokuandikia Allah. Na wakikusanyika ili wakudhuru, wa idha ijtama'u ala an yadhurruk, wakikusanyika watu wote wanatengeneza plani chafu wa kuangushe, wa kudhuru, wa kufanyizie, hawatoweza illa bishai'in qad katabahu Allahu alaik, isipokuwa kitu ambacho Allah tangia siku nyingi alishakuandikia kwamba kesho panyarodi watakuingilia. Alishaandika long time, na wala sio mipango yao. Cha kufanya nini? Kila asubuhi na jioni soma adhkar, nyiradi, dua alizofundisha Bwana Mtume Muhammad, ambazo ndani yake unamwomba Allah kheri mbalimbali mbalimbali, na unamwomba kukinge na shari mbalimbali. Allah anakuomba wahifadhi Waislamu. Allah anakuomba wahifadhi Waislamu popote pale walipo. Allah anakuomba wahifadhi Waislamu wa Falastini. Allah anakuomba uwarahamu na uwahurumie Waislamu wa Falastini. Allah anakuomba uwasaidie Waislamu wa Falastini. Allah anakuomba uwaue na uwalaani wanaowaua Waislamu wa Falastini. Allah wasaidie Waislamu wa Tanzania. Allah wasaidie Waislamu wote popote pale walipo. Mwenye ugumu katika mambo yake, ya Rabbi mpe wepesi. Mwenye wepesi mzidishie wepesi. Mwenye maradhi ya Arhamar Rahimin mvue maradhi yake. Hakuna daktari wala tabibu bora isipokuwa wewe. Ya Rabbi, mwenye dhiki mpe faraja. Ya Rabbi, mwenye kipato finyu, riziki finyu, mruzuku, kwani hakuna anayeweza kuruzuku bighairi hisab illa wewe. Ya Rabbi, tulinde, tuhifadhi Waislamu wote, tulinde kutoka mbele yetu, tulinde kutoka nyuma yetu, tulinde kutoka kuliani kwetu, tulinde kutoka kushotoni kwetu, tulinde kutoka juu yetu na tulinde kutoka chini yetu. Ya Rab, tupe kila la kheri ummatu Muhammad. Ya Rab, tuepushe na kila la shari ummatu Muhammad. Ya Rabbi, wafungulie Waislamu wote milango yote ya kheri. Ya Rabbi, nakuomba wafungulie Waislamu wote milango ya riziki. Ya Rab, nakuomba wafungulie Waislamu wote milango ya baraka. Ya Rab, nakuomba wafungulie Waislamu wote milango ya siha na afya njema, na mimi nikiwemo, ya arhamar rahimin.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir